Sisi ni Top 6 Women Group kutoka Suna East Migori.
Top 6 ni kikundi ambacho tulianza kupitia watu sita, ambapo tuliona ugumu wa maisha kupitia kwa wamama wajane. Ndio tulikaa chini tukaona ni vyema kutafuta hawa wajane ambao hawana namna ya kujisaidia katika maisha yao. Kisha baadaye tukaona tukae tukaform group ya watu sita ambayo ilikuwa inaitwa Top 6. Hiyo ndio maana tulianza hiyo kikundi. Group tulianza mwaka wa 2012 mwezi wa 8. Kwa wakati huo wa 2012 tulianza hiyo kikundi kwa sababu ya wamama wajane walikuwa kati yetu, na hawa wamama walikuwa wamama wanne na sisi tulikuwa wawili ambao tulikuwa na waume zetu. Tuliona ugumu wa maisha kupitia kwa school fees. Walikuwa na watoto lakini hawangekuwa na namna ya kulipa school fees, na pia walikuwa hawana nyumba za kuishi. Sasa tulianza hii kikundi kwa kupiga harambee kama merry go round, but haikukuwa ni pesa ya kupeana mtu binafsi, ilikuwa ni pesa ya kusaidia mtu mmoja. Tunachanga pesa mahali moja na tunasaidia mtu mmoja at a time kwa kila mwezi. Tulikuwa tunasaidia, tulianza kwa kujenga nyumba.
Tulikuwa tunatoa kila mwezi, wiki ya pili ya mwezi tulikuwa tunatoa 2000. Tunatembea kila nyumba, kila nyumba tunapeana kila mwezi, wiki ya pili ya mwezi.
Mimi mwenyekiti niliipata, ambapo kuna siku nilienda town nikapata watu wamejikusanya pale kiwanjani, nikaulizia, nikaambiwa ni watu wa WEF. Alafu nikaingia hapo ndani nikapata habari kamili kuhusu WEF. Walikuwa wanafanya mafundisho hapo stadium, na nilikuwa ninaenda hospitali district hospital. Nikaingia hapo kwa sababu ya watu wenye walikuwa hapo, nikaingia nikapata kama wanafundisha, ndo nikarudisha habari kwenye kikundi, nikaanza kuwaeleza juu ya WEF.
Women Enterprise Fund. Women Enterprise Fund ni hazina ya wamama yenye serikali imetenga na kiko katika idara ya, yani Ministry ya Devolution Planning and Vision 2030. Tuambie aina za products ambazo WEF wanapeana. Tuko na product ya kwanza inaitwa Tuinuke Loan. Tujiimarishe, hii utapewa mtu mmoja kibinafsi ama vikundi vya vijana, wasichana peke yao ama wasichana kwa wavulana.
Tulipopata ilitusaidia sana, kwa sababu muda huo tulikuwa tumejengea mtu mmoja tu, ikatusaidia tukaweka kwenye table banking, ikazaa, tukaanza kujengea watu wetu wote, hao wajane wote walikuwa kati yetu, walikuwa watu wanne, tukawajengea. Wakati huo watu walikuwa hawajakuwa wengi sana, but walikuwa wameshaanza kuingia katika kikundi. So tukawa tunafanya table banking na hii pesa nyingi zingine tukaweka kwenye miradi ya kujenga.
Tulikuwa tunapeana, tunagawana pesa, tunarudisha baada ya mwezi 2. Sasa interest yake ilikuwa tunafanyia hiyo kazi. Interest tulikuwa tunauliza shilingi 400 kila mwezi. Imetusaidia hiyo mkopo tulikuwa tunapeana, tumelipia watoto karo ya shule. Tulikuwa wamama wengine walikuwa hawawezi kuwalipia karo ya shule. Sasa hii watoto wamesonga, wamesoma kupitia tu hiyo loan.
Kabla tupate WEF maisha ilikuwa chini, juu tulikuwa na pesa kidogo mkononi yenye tulikuwa tunafanyia table banking, haikuwa imetosha vile, but baada ya kupata hiyo 100,000 ya WEF tumesonga mbele kwa sababu watoto wetu wamesoma kupitia wamama wanne, wako na watoto watatu ambao wamefika university na kuna wengine bado wako high school kupitia hiyo pesa. Naona imetusongeza mbele kwa sababu ya kulipa hizo karo.
Biashara yetu ilikuwa chini, sasa hii yetu imeongezeka kidogo kidogo kila mama. Tuliongeza biashara yetu kidogo, ilikuwa chini zaidi.
Tuko na miradi mitatu ambazo zilikuwa haziwezi songa vizuri kwa sababu ya pesa, na vile tumepokea hizi pesa tumeshukuru sana kwa sababu tayari tumeshaanza mradi ya kufuga kuku na tuko na miradi ya kokoto. Tulikuwa na mawe kidogo.
Sasa hivi tunaenda kuongeza mawe yawe mengi na kokoto itakuwa nyingi.
Kwa majina naitwa Kennedy Okinyi, ninatoka katika kikundi cha Top 6 na tuliona vyema tufungue mradi ya kuuza kokoto kwa sababu area tunapotoka hakuna wale ambayo wana supply kokoto. Tulikaa chini kama vikundi, tuliona vyema tufungue hii mradi. Hii mradi imetusaidia sana kwa sababu pesa ambayo tumepata tunasomeza nayo watoto. Tena ningependa niwashukuru sana watu wa WEF kwa sababu wametusaidia sana. Kwa pesa ambayo wametupa itatufanya tuongeze mradi yetu ili iendelee mbele. Kwa hivyo ninawashukuru sana kabisa kabisa.
My name is Eunice Midoda from Top 6 Women Group. I'm in charge of poultry rearing, and this is the house under construction, which we are constructing for our poultries. Currently, we've acquired like 20 chickens, and we've ordered for 100 more. But now that we've gotten another loan, we are planning to expand our poultry by adding like 300 more so that we can start off with that. Otherwise, I appreciate so much. I thank the Women Enterprise for giving us funds to initiate such projects. Thank you.
Naitwa Kennedy Ombok kutoka Top 6 Group. Tumeanza mradi wa matafari ili tupate mapato ya kutusaidia, ili zingine tunafundisha nayo watoto shuleni, na pesa tukipata hapa kwa hii mradi ya matafari, zingine tunapeleka kwa group, zingine tunajengea nayo. Sasa tunashukuru watu wa WEF kwa kutujalia ili tupate mapato kwa hii mradi wa matafari yetu. Tunashukuru watu wa WEF sana vile wametuinua juu. Asanteni.
Kupitia WEF nimepata mkopo mzuri mpaka nikaanza biashara ya hardware. Saa hizi watoto wangu wanasoma vizuri, hata mimi pia naendelea na hii biashara vizuri. Naomba siku ingine nikiomba mkopo kutoka kwa WEF wanisaidie ili nisongeze hii biashara yangu. Asanteni.
Mimi ni Judy Adhiambo kutoka kikundi cha Top 6 Women. Nafurahia hiki kikundi kwa sababu tulipewa loan na watu wa WEF, na hiyo loan imeniwezesha kupata maji. Kwa sasa hivi maji inanisaidia, naweza kulipa kikundi, nalipia watoto karo ya shule na pia nalipa mchango vizuri.
Mimi ni Simeon Okinyi Ndege, natoka kikundi cha Top 6. Hii biashara na hii kibanda nilifungua na pesa ambayo nilipata kwa WEF. Mama aliingia kwa WEF, tukapata hiyo pesa tukafungua biashara, na saa hizi hiyo biashara inatusaidia kufundisha watoto, wengine wako university, wengine bado wako kwa sekondari. Hii pesa ambayo tulipata kwa WEF imetusaidia sana. Kwa hivyo nashukuru WEF wazidi kutusaidia ili wengi wetu ambao hawajapata biashara wainuke. Nashukuru sana WEF watusaidie.
Naitwa Anna Atieno Okoth, niko katika kikundi cha Top 6 Women Group. Nafurahia WEF kwa mkopo ambao walitupatia. Nilikuwa na biashara ya hoteli na ilikuwa kidogo. Kupitia pesa ambao walinipatia nikafungua hoteli, nikaweka vitu na sasa hii inaendelea vizuri. Nashukuru WEF.
Congratulations. Pamoja na hii check niko na forms mbalimbali. Hii form ni agreement form. Ni agreement form ya kumaanisha commitment yenu katikati yetu na WEF ya kwamba mtalipa hii pesa. Mtasign, chief pia ako hapa atasign, alafu mimi naye nisign, na members wote wataweka majina na wathibitishe ya kwamba wameomba hiyo pesa.
Tumeweza kufanya ni kusomesha watoto. Vikundi wengi hawajasomesha watoto kupitia hii pesa ya kikundi cha kukusanywa sehemu moja. Tena vikundi wengine labda hawana hiyo miradi ya kokoto. Kwa hii area yetu watu wengi wanajenga. Kikundi yetu tu ndio iko na miradi ya kokoto ambayo watu wanaweza wakachukua kokoto kwao na kujengea. Sasa naona hiyo miradi ni nzuri. Kisha hapa sehemu tuko pia na miradi ya maji. Hii maji ya kuuza. Watu wengi hawajakuwa na hiyo maji, hata wametamani, wametuuliza hii maji mmepata aje? Tuko na miradi ya kuuza maji. Hii sehemu wakati wa kiangazi inakuwa shida ya maji. Sasa tunasaidia kwenye mahoteli na watu binafsi wananunua maji kwetu. Pia imetuimarisha kupitia hii pesa ya WEF.
Kwa chini.